Kamili Abwe, kufuatana na imani yako tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Faraja Simon, unamkataa nani na mambo yake yote na unamtaka nani na mambo yake yote?
Namkataa shetani na mambo yake yote na ninamtaka Yesu na mambo yake.
Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Faraja Simo, kufuatana na imani yako tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Riziki Bainini, na unamtaka nani na mambo yake? Bwana asifiwe.
Riziki Baininwa, kufuatana na imani yako tunakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Moto wa mbinguni ulimo napata kukaa nuruni kabisa. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Baraka, baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wangu. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Mwokozi aliniondoa porini, katunza shambani mwa Mungu. Na sasa kwangu na jua la mbinguni ninamzalia matunda. Naona maisha ni yenye maana, kumtumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni.
Soma maandiko matakatifu. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo na katika huo ufufuo pamoja naye, kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiri kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo mmebatizwa, na wakati mlipobatizwa hivi munatoa tangazo la ukiri wa imani yenu, lile lililotendeka katika imani, leo mmekuja kulitangazia viumbe. Shetani amejua ya kwamba unamkataa yeye na unakuwa wa Yesu.
Wa Yesu.
Na hilo tangazo sio tangazo rahisi, sio tangazo rahisi. Shetani wakati anaposikia jambo hilo, umeingia katika vita vikali. Inawezekana alikuwa akikuona tu, lakini leo kwa kinywa chako mwenyewe umetangazia viumbe vyote ya kwamba nimekukataa shetani na mambo yako yote, na leo ninamtaka Yesu na mambo yake yote. Umeingia katika vita vikubwa vinavyostahili. Sasa muwe watu wa maombi sana, na muwe karibu na kanisa, muwe msaada kwa kanisa, na kanisa pia liwe msaada kwenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtegemee sana kanisa, si kwamba kwa sababu nimebatizwa basi nimefika mwisho. Umeingia sasa hatua ya vita vikubwa na shetani. Tuna mfano mzuri kwa Yesu.
Yesu wakati alipobatizwa, shetani ndipo sasa akamfuatilia kila mahali alipokuwa. Na walipokuwa wakishindana na yeye akamwambia kwamba mimi nimekuacha kwa muda, lakini mimi na wewe sitaachana na wewe. Kwa hiyo mnatoa ukiri wa imani, mnatoa tangazo kwa viumbe vyote kwa kusema kwamba mimi na shetani nimeagana na wewe na mpaka sasa nimekuwa wa Yesu. Wewe mzingatie sana ukiri huo. Iliyotendeka kwa imani, kwa leo mmeliweka wazi. Bwana asifiwe. Wewe mchuchumie chini kidogo kwenye magoti, taalika mchungaji awaombee.
Father, we come before you just to give you thanks. And we welcome these new members for the step of faith that they have made. And I bless them in the name of Jesus, Father, that your presence, that your spirit will take them to the next level. I pray for every one of them. I pray for the church, and I pray for my brothers and sisters, Lord, that they will be able to grow spiritually and move to the next level that you want them to move, Father. I pray that in the name of Jesus, that your spirit, that your presence, that your power will be in every life, Father. We give you thanks for this place, and we give you thanks for this life. And we ask you, Lord, that your spirit will take it to the next level, will take the church to the next level. We ask you, Lord, for the growth, for the spiritual growth, for the spiritual life, and these people, Father. In the name of Jesus, we bless your name, Father. Bwana asifiwe. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Mnaweza mkasimama, na kwa upande wa kanisa kukiwa neno mnaweza mkaseme kama vile tangazo, ili tuache uhuru kwa zawadi kushikwa picha na wandugu.
Mimi huyo.
Ni zawadi ya kwanza, basi maua nayo yafuate, pigwa picha.
Tuubana makene manga lusuku lutushiyole mwikulu. Imona bushu bwa Yesu Keleshito. Tukimba nyimbo cha makano na maleka ebokokyo ya mtima wa ma. Yo ubasu wakirwa ya manga imonana na babikalo basangilwe. Inachwa mona bachubei. Bayumbe ngangochi bakeleshito bose ba ule mwingi na Yesu Keleshito. Ionje mbochwa osangwe meyo eselemba ya ale na ale. Ya beelwa babekalo. Lusuku lweshia.
Haleluya.